Na tukiwa bado tunaendelea kuwagusia gusia vijana, kwa tafiti ambayo nimefanya nimebaini huyu ni miongoni mwa makocha ambao walimfundisha mpira Samatta akiwa kijana mdogo kabisa. Kwanza ni kweli?
Ya, ni kweli hujakosea, na nafikiri mimi ni wa kwanza. Nasema ni wa kwanza kwa sababu babake Samatta ni mwalimu wangu mimi kwenye swala la ukocha. Katika watu walionitengeneza mimi kuwa mwalimu basi ni mzee Ali Pazi Samatta pamoja na marehemu Paul West Guivar, Mungu amrehemu. Hawa walikuwa ni viongozi wa makocha mkoa wa Mbeya. Waliniona kule nilikosema nilikuwa nafanya kazi kwa vijana, kwa muda mwingi wakawa wananichukua kunitengeneza sasa, kwa sababu nilikuwa sijasoma wakati huo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho mzee Samatta alikifanya pale nyumbani kwake alipokuwa anaishi, palikuwa na kiwanja nje kidogo ambacho kinatosha kwa vijana. Kwa alinipa eneo lile niwe nafanyia mazoezi pale nyumbani kwake kabisa. Eneo moja linaitwa Uzunguni Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa mimi nashinda pale nafundisha, na huyu mbwana ni katika wale watoto wa kiume wa mzee Samatta sita, yeye ni wa mwisho. Kwa hiyo kaka zake wale ndio walipata sana mafundisho yangu mimi, kwa sababu walikuwa wakubwa, yeye alikuwa mtoto. Kwa hiyo wakati naendelea kufundisha pale, nikienda kabla hawajaanza wakubwa, yeye alikuwa anawahi kuchukua mpira na kuchezea chezea. Kwa hiyo nikawa naona vitu vya tofauti kwake sawa sawa na umri wake. Nikawa naona kuna vitu vya anafanya vitu ambavyo haviendani na umri wake. Sasa na jicho la kiualimu sasa na mimi nikagundua kitu cha tofauti, kwa hiyo nikamshirikisha mzazi mzee Samatta, nikamwambia mzee, huyu namtabiria kumuona kama ni mchezaji mkubwa sana duniani. Mzee alicheka sana kwa sababu bahati nzuri mzee alikuwa na matoto majianti yana miili mkubwa afu yanajua mpira. Karibu watoto wake wote sita ni wachezaji mpira. Yaani huyu Mbwana na Mohamed hawa ni wa mwisho kabisa, lakini hawa wakubwa wengine walikuwa hatari. Wengine wamepata kazi jeshini, wengine polisi kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo akacheka akiamini aka ni kadogo ambako hadhani kama kanaweza kufanya kitu, akawa anaamini katika wale. Nikamwambia hapana, huyu ni mchezaji mkubwa sana na mtabiria makubwa. Kwa hiyo ilibidi kila nikienda mazoezini niwahi kumpa mpira aweze kufanyia mazoezi ili kutokukipoteza kile kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kile nilichokisema, kile nilichokiona akiwa na miaka 7 kama sikosei, kimekuja kutokea, na mzee alikuja kusema akakiri kwamba da, kile ulichoniambia na kimeonekana na kweli kijana amefanikiwa.
Na kufanikiwa kubaini kipaji kikubwa kama hiki, kwa sababu ukizungumzia soka Tanzania kwa mfano, labda umemfuata wakina mama, wakina baba ambao hata hawana mawazo ya mpira, watakutajia Mbwana Samatta. Inakupa nguvu kwa kiwango gani kuendelea kuwekeza kwa vijana tukibase zaidi kwa upande wa Foisa?
Ya, ni katika vitu ambavyo vimewahi kunipa faraja na nguvu kubwa nikilikumbuka hili tukio, kwa sababu nilisema ni picha ya miaka zaidi ya 15 mbele. Na kama limekuja kutimia vile vile nilivyosema, maana yake kila alichoweka Mungu kwangu si kitu cha kubahatisha. Na ukiacha huyo, nimepita na vijana wengi. Mimi nimewahi kupeleka mchezaji Ubelgiji katika mtiririko sahihi. Bahati mbaya sana alipata injury ya goti, lakini kwa habari ambazo si rasmi, wale jamaa wa Seko Brugge baada ya huyu mchezaji wetu kuumia kutokuendelea, wakatafuta striker mwingine pale kwao, ndio wakampata Lukaku. Ya, kwa habari ambazo sio rasmi, lakini walikuwa wamemsajili bwana mdogo mmoja anaitwa Francis Castro. Alipita kwenye ule mchakato uliofanyika mwaka 2008 kwenda 2009 wa Vodacom. Walidhamini Vodacom, walichagua vijana katika mikoa yote Tanzania, walifanya senta kama 5. Kwa hiyo mimi nilipata vijana walioingia fainali karibu 8. Hawa kina Jimmy Shoji wote walikwenda kwenye ile fainali, na wale watatu waliofanikiwa Wawili pia walitoka Mbeya, mmoja alitoka Zanzibar. Lakini katika hao watatu aliyefanikiwa kwenda nje na kufaulu majaribio ni huyo mmoja Francis Castro. Alipofanikiwa wakawa sasa, bahati mbaya umri wakati ule ulikuwa miaka 17. Sheria haziruhusu kumpa mkataba mtu chini ya miaka 18. Kwa hiyo wakamrudisha, wakatuomba kwamba arudi, alafu mwezi wa 9 mwaka ule ule arudi tena akaanze kujifunza lugha na hali ya zoea, hali ya hewa kule ya baridi, wakiamini kwamba kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 5 ambapo atakuwa anatimiza miaka 18 atakuwa ameyazoea mazingira pale, wampe mkataba. Ndio alianza kuumwa goti wiki 2 kabla ya safari, lakini alikwenda na alifika kule akajaribu kutibiwa katika hospitali zao zote, ikashindikana, basi akarudi.
Ulikuwa sehemu kocha Maka kwenye kikosi cha Mbeya City ile dume iliyomaliza nafasi ya tatu. Unadhani wakati ule ni nini ilikuwa siri ya kufanikiwa kwenu Mbeya City?
Ya, mimi kwangu mimi huwa siku zote naamini kwanza ukisha kuwa na viongozi bora mahali popote pana mafanikio. Mbeya City ilijengwa na uweredi. Tulikuwa na viongozi ambao walikuwa wanatambua nafasi yao, lakini pia wanatambua nafasi ya watu wengine. Kwa hiyo kwanza kile ambacho mwalimu wangu mkuu Mwambusi alikihitaji kilipatikana kwa wakati, kwa kiwango stahili. Japo haikuwa 100%, lakini kile kiwango ambacho kilitosha kilikuwa kinatosha. Kwa hiyo programs zilikuwa zinakwenda vizuri toka daraja la kwanza, na ni timu ambayo tulitoka nayo sehemu ikacheza daraja la kwanza ikapanda, alafu tuliongezea wachezaji watatu. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa imeshona toka daraja la kwanza, na ni vijana wengi ambao tulikuwa tunawafahamu, wengi wao walikitokea Foisa. Kwa hiyo tuliweza kwenda na tukafanya vizuri sana daraja la kwanza. Kwa hiyo tukapata nguvu ya kwenda ligi kuu, na viongozi wakatusikiliza tulipoambia tusiweke nguvu kubwa, wakatusikiliza. Kwa hiyo timu ilifanya vizuri na tulikwenda vizuri tukatikisa nchi.
Na kwenye ile Mbeya City kulikuwa wachezaji wengi sana kama wazao wa Mbeya hivi. Unaamini ilichangia kwa namna moja ama nyingine kwa timu kuwa na ari kubwa sana ya upambanaji kwenye michezo ambayo ilikuwa inashiriki?
Ya, kuna kitu ambacho watu wengi hawajui. Mbeya ni mkoa wa kimpira, unazalisha sana mpira na watu wanapenda mpira. Kwa hiyo kwa wakati ule tuliona kitu pekee ambacho kinaweza kuwaleta watu pia uwanjani ni kutumia vipaji vyao, na kwa sababu vilikuwepo, 80% ya wachezaji walitoka eneo husika na maeneo yanayozunguka pale. Kwa hiyo wale waliongeza hamasa kutoka mpaka kwa wazazi, yani wazazi wanataka kwenda kumuona mtoto wa fulani. Nakumbuka mama mmoja nilimkuta stendi, anasema anamzungumza Deus Kaseke, kale katoto kama Madevi kale kadogo nakaona kanakuwa kanacheza cheza ndio aka, yani mama na passion anasema mimi sijawahi kupenda mpira, lakini baada ya kumuona Deus anacheza amekuja kuanza kupenda mpira. Kwa hiyo tuliwaleta wengi uwanjani kwa sababu hiyo, mtoto wa fulani, mdogo wetu, kaka yetu. Kwa hiyo wakaja watu wengi sana uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi kwa wakati ule ilikuwa ni mpango sahihi.
Na kocha, umefundisha mpira kwa muda mrefu. Ni moment zipi, mazingira ambayo uliwahi kupitia magumu sana na mazingira ambayo pengine yalikuwa marahisi kwenye kazi yako ya kufundisha mpira?
Yeah, hii kazi lazima ukutane na mazingira yote mawili. Ziko zingine nimekutana nazo kwenye timu hii. Kwa mfano mechi yetu ya kwanza sisi tumeingia, tumekutana na timu Dodoma, unaenda kucheza na Kagera Sugar katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu mno kwa wachezaji wangu uwanjani, na wachezaji wanapokuwa na mechi ngumu manake pia inamuhusu mwalimu lakini tulipata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na mazingira magumu sana, wachezaji wangu walitoili sana. Lakini mwisho wa siku wao wakafurahi. Lakini ziko moment zingine unaziona kabisa hii ni moment ambayo natakiwa nipate matokeo, unakosa matokeo. Hili ni jambo la kawaida, nimekutana nazo hizi. Nimecheza mechi kabla ya kucheza mechi na Simba, nimecheza mechi na Ruvu Shooting ambayo ilikuwa kwenye mazingira ambayo Kwa kile tulichokipanga tulikuwa tunaamini tunatoka na matokeo, lakini mwisho wa siku tulipata pointi moja. Tumecheza mechi ya Simba, nafikiri kila mtu ameona. Wanangu wamepigana sana, walistahili kupata pointi moja, lakini bahati mbaya ndo tafsiri ya sheria ikawa hivyo. Lakini binafsi nimekutana na momenti nyingine ngumu sana wakati niko na timu ya Ihefu, nikiwa nacheza mechi ya playoff ya pili dhidi ya Mbao Mwanza.
Dhidi ya Mbao.
Ni mechi ambayo kwangu haiwezi kuja kupotea katika historia.
Kwa hiyo ukikumbuka hivi mwenyewe huwa yani unasisimka.
Nasisimuka sana, imeniachia kitu kwa sababu mimi ni mvivu wa kunywa maji, lakini siku ile nilikunywa maji lita zisizopungua 3, hata sielewi yalienda wapi.
Na kumekuwa na changamoto kidogo kwenye, kwa mfano umegusia hilo goli la masuala ya tafsiri ya sheria. Kwenye masuala ya sheria kumekuwa na changamoto. Kuna sheria mpya zinaongezeka, kuna kanuni zinaongezwa na kadhalika. Kwa namna gani ninyi kama timu huwa mnaandaa semina na warsha za kuwapatia wachezaji wenu uelewa wa hizi sheria, kwa sababu wanaosimamia ni waamuzi na ambao wanapaswa kuzifuata ni wachezaji?
Yani kweli, na mara nyingi mimi kwangu ni sera yangu wanafanya kabla hatujaanza ligi, huwa naita mwamuzi anakuja kujaribu kufundisha, lakini sheria ni ngumu, zinahitaji muda sana, yani huwezi kuzungumza kwa kurashia rashia. Ukiona sasa kwa mfano tukio la mechi ya Simba, namna wataalamu wanavyoanza kutafsiri goli si goli, ndio utajua kwamba ni elimu ambayo ilitakiwa wachezaji wetu waone wanapata mara kwa mara. Sasa bahati mbaya na wawezeshaji wa kufanikisha hilo ni wachache, kwa hiyo tunapata shida kwa kweli. Kuna wakati unaona wachezaji wanaadhibiwa, sio kwamba amefanya makusudi, hajawahi kusikia, hajawahi kuambiwa hicho kitu, anakwenda kukifanya kwa kutokujua na anapata adhabu. Lakini kwa kweli tungekuwa tunapata nafasi ya kuwapata wataalamu, manake ni familia moja hii. Wachezaji wanacheza kwa kufuata sheria, makocha tunafundisha kwa kufuata sheria, waamuzi wanatafsiri sheria, ndio wenye jukumu la kutafsiri. Sasa hii familia inahitaji kuishi pamoja. Yaani sijui huko mbeleni, lakini ningepata nafasi ya kushauri shirikisho lione hiki ni kitu muhimu sana. Mimi naona hata hapa tunapowalaumu waamuzi pia sidhani kama tuko sawa sana, lakini niliamini kwamba uwanda mkubwa wa elimu ukipatikana itatusaidia. Manake sisi makocha na wachezaji tutawasaidia waamuzi kufanya kazi yao ya kutafsiri kwa urahisi, kwa sababu mimi nikiona kabisa hili ni kosa la offside sintahusika, sitaki kuhusika, manake nitafanya hivyo. Na mimi nikiona mchezaji wangu amefanya jambo ambalo liko kinyume na taratibu, mimi nitakuwa wa kwanza kumwambia mchezaji wangu kwamba wewe ndio umefanya nini, umekosea, mwamuzi ameamua sawa. Tutarahisisha mpira na tutakuwa kimpira.
Na pengine mwalimu, neno lako sasa kwa mashabiki, wadau na wapenzi wa Mbeya Kwanza kuelekea duru la pili, ni unawaahidi nini kwa ajili ya kikosi chako?
Kwa kweli ninachoweza kusema, mimi naamini timu yetu itabaki, tutabaki ligi kuu kwa sababu tuna kila sababu ya kubaki. Management inatimiza wajibu wao. Unaona sasa hivi tuna, baada ya mchezo wa Simba tuna siku 10, tuko Dar es Salaam, tuko mahali hapa unapopaona ni eneo sahihi sana kwa ajili ya kufanya mazoezi. Wachezaji wanapata muda wa kufanya mazoezi, wamewezesha program zetu kufanikiwa. Maana hilo ndio la msingi kwa management. Tuna wao kazi yao ni kufacilitate zile program zetu, wamewezesha na sisi tumefanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo ninaamini motivation, ninaamini kwenye uwajibikaji na mafundisho sahihi, vitu ambavyo vyote tunaviona kwenye timu yetu. Kwa hiyo watarajie timu yao kuwa na ushindani bora na watabaki kwenye ligi.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Basi sawa, tumepata hakika kile ambacho tulistahili na kukitaraji kutoka kwa kocha mkuu Maka Mwalwisi. Anasema wanambeya wataraji Kuishuhudia Mbeya Kwanza ikisalia kwenye ligi na wataraji mengi makubwa kutoka kwa kikosi hiki. Kwa niaba ya Albert Mringo nyuma ya kamera, mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo. Asante kwa kuwa karibu na Mpenja TV mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.